Hello, praise God. Nafahamika kama Mchungaji Paulo kutoka Mwandoro Maranatha Faith Assemblies. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikiwa kama mtumishi niliyeitwa na Mungu kwa mamlaka aliyonipa Mungu, ni mamlaka iliyo makubwa, ni mamlaka yenye uwezo mkubwa sana zaidi ya fahamu za kibinadamu. Mungu ni mkuu, Mungu anaweza, na Mungu anatupenda sote, na Mungu anatujali. Ndiposa asubuhi ya leo ningependa niongee na wewe jambo moja tu kuhusu imani. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wake wa kwanza na kuendelea hadi 3. Maandiko yanasema, ama Biblia takatifu linasema katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. So, imani kwanza ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Elewa vizuri. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Tukikuja kwa wanasayansi, kuna mahali ambapo unaona kama sayansi haielewi. Kwa wale wasomi tunafahamu vyema kwamba katika ulimwengu ni sayari. Lakini katika hii sayari tunayoishi iliumbwa na Mwenyezi Mungu. Na basi kama iliumbwa na Mwenyezi Mungu, haikuumbwa kwa kutumia nguvu na kibavu, iliumbwa kwa kutumia tu neno. Alitamka na iwe na ikawa. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ni mambo yasiyoonekana, lakini we are hoping for things to come. Imani. Na kwa ajili hiyo basi, kwa imani, kwa hilo neno la imani, huo ulimwengu ukaumbwa. Na hivyo sasa ndivyo ambavyo hata mababu zetu walishuhudiwa, waliambiwa. Sijui kama unanipata. Sasa basi sisi tunaamini vitu ambavyo haviko, lakini tunaamini kwamba vitakuja kwa ajili yetu. Hata kama wewe ni maskini, lakini unaamini kwamba iko siku kwamba Mwenyezi Mungu atakukumbuka na utatajirika. Na kama wewe ni mtu ambaye unalala njaa, lakini unajua kabisa kwamba iko kesho itafika na Mungu pia atanibariki, nitapata chakula. Unaamini kwamba ipo siku itafika, siku ya pili, kwa sababu hata wewe mwenyewe ile kuamka siku nyingine na uwe na imani kwamba Mungu anakulinda na anakuwa na wewe, ndio maana unaamka siku nyingine. Na hata kama huamini, lakini bado unajua kabisa kwamba hata kuishi kwangu mimi ninaishi kwa sababu ipo siku pia mimi nitakufa. Kila mmoja anaamini kwamba kifo kipo, na kila mmoja anaamini kwamba atakufa, na hakuna binadamu hata mmoja ambaye atasalia katika ulimwengu huu akiwa ako hai. Kila mmoja atakufa. Hii dunia sote ni wapita njia. Hivyo basi ni imani kwamba kila mmoja anajua kwamba anaishi lakini atakufa. Hiyo ni kitu ambacho ni imani tuko nayo kwamba sisi tutakufa. Na si kwamba ni imani tu, tunaamini kwamba Mungu mwenyewe alipopeana hukumu yake wakati wa Adamu na Hawa wakiwa katika bustani ya Edeni, dhambi ilipoingia duniani, Mungu akasema nawe utakufa hakika. Inamaanisha kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa si mtu wa kufa, lakini alipoasi ndo akawa mtu wa kufa. Sisi nasi basi pia kama wacha Mungu tunaamini kwamba tutakufa. Hilo liwe katika akili zetu na fikra zetu zifahamu kwamba sisi tutakufa. Kwa hivyo kama sisi tutakufa, tunaamini kwamba tutakuwa na vitu vizuri pia. Kwa hivyo haya maisha tunayotaka katika ulimwengu huu na bado tukifa, ile nafsi yetu ndiyo ambayo itakuwa na uhuru na Mungu.
Kwa nini tusitayarishe maisha yetu na Mungu wakati bado tungali hai? Kwa nini tusitayarishe mandhari yetu sisi na Mungu tukiwa bado tuko sawa? Kwa nini sisi tusitafute uhusiano mzuri na Mungu tukiwa bado tuko hai? Tafuta uhusiano mzuri na Mungu wakati ungali uko hai. Unaweza ukajitafutia ufahari na majina ya ulimwengu huu. Unaweza kujitafutia sifa ambazo zitakuletea tija katika maisha yako katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Lakini kumbuka ya kwamba wewe si kitu katika huu ulimwengu. Na wala hilo lengo lako hasa la wewe kuwa katika ulimwengu huu sio hilo la kwamba wewe ujitafutie utajiri na mali katika ulimwengu, bali wewe unafaa kumuishia Mungu kwamba yani utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vingine vyote vile utazidishiwa. Mali utazidishiwa, ufahari utazidishiwa, watoto utazidishiwa, kila kitu unachotaka utazidishiwa, maisha mazuri utazidishiwa. Lakini kwanza umefanya nini? Umetafuta ufalme wa Mungu na haki ya Mungu kwanza. Hayo mengine yote ni nyongeza tu. Basi binadamu tunajisahau, tunakuwa watu ambao tunapenda kutafuta vitu ambavyo ni vya ulimwengu huu, lakini bado ikifika siku ambayo Mungu anataka nafsi yetu, tunaviacha hapa hapa. Wengine wanafaidi hivyo vitu katika ulimwengu huu wa kawaida, wakati sisi tumefanya bidii zetu tukitafuta mali za dunia, halafu tumetengana na Mungu. Wakati tukifa sasa tunaenda kushikana sasa na Mungu maisha yetu milele na milele. Hebu angalia haya maisha ambayo unapita tu, halafu na yale maisha ambayo ndio unakuja sasa ambayo ni ya milele na milele. Uhusiano wako utakuwa vipi na Mungu? Unataka kuishi mahali ambapo ni kwa salama milele na milele, au unataka kuishi mahali ambapo utakuwa unachomwa moto milele na milele ukiteketea? Vizuri kujitafutia maisha ambayo ni mema yanayokuja ya kiungu kuliko kujitafutia ufahari na starehe za dunia na kuangamiza kila kitu katika ulimwengu huu. Acha nafsi yako ilivyoletwa hapa duniani inavyohangaika, ihangaike, lakini ijue kwamba iko na uzima wa milele na milele unapofariki katika ulimwengu huu. Yesu Kristo akasema ni rahisi kwa ngamia kuingia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuiona falme wa mbingu. Hivyo basi mali tunazozitafuta ni mali ambazo tunazitafuta kwa kujifaidisha sisi wenyewe binafsi na nafsi zetu na familia zetu. Kuishi maisha ambayo ni ya wepesi wa kutafuta vitu, kuishi maisha ambayo ni ya urahisi wa kutembea kwa kusafiri, maisha ambayo ni ya starehe, maisha ambayo ni mazuri ya kutamanika. Lakini je, tunampendeza Mungu kwa maisha haya ambayo tunaishi ya kifahari? Baraka si ufanisi, maana ufanisi hata shetani anaweza kukupatia. Ufanisi ni kuishi kifahari. Ndio maana shetani akamwambia Yesu, unaona hii milki yote, unaponisujudia mimi nitakupatia hii milki yote kwa sababu nimepewa mimi na ni ya kwangu. Lakini Yesu akamwambia nini? Imeandikwa. Imeandikwa ni neno. Imeandikwa ni neno. Nikikwambia kwamba Mungu mwenyewe alitumia neno kuumba ulimwengu, so kuna nguvu ndani ya neno la Mungu. Sasa unaishi ukisikiza maneno ya binadamu, unaishi ukisikiza maneno ya ulimwengu, unaishi ukisikiza maneno ya uchumi, unaishi ukisikiza maneno ya rais, unaishi ukisikiza maneno ya watu walio ni viongozi wakuu katika serikali. Lakini je, unaishi ukisikiza sauti ya Mungu katika maisha yako? Nafsi yako ni ya muhimu kuliko hivyo unavyosikiza. Je, hii sauti ya Mungu unaisikia katika maisha yako? Utafikia wakati utaulizwa, na ulikuwa katika ulimwengu, je, ulisikia neno la Mungu? Ulijua purpose ya wewe hata kuwa katika ulimwengu? Ulijua hata wewe kuwa katika huo ulimwengu ambao nimekuweka wewe, faida yako ilikuwa ni gani huko? Hujaitwa katika ulimwengu huu kwa tajiri na kuanza kufinyilia watu. Mungu anataka mtu ambaye anafanya amani na kila mmoja. Matajiri wamejitenga na watu, wamejijengea majumba, wamejitengea kila kitu hapo ndani, lakini wameweka fence ya kwamba watu wasiwarich pale ndani. Umaskini ni mtu asiyejua neno la Mungu. Huyo ni maskini kuliko yule ambaye ni hohehahe analala njaa pale. Maana hiyo nafsi yako wewe ndio kitu cha muhimu unachotakiwa kukilinda. Ndio maana maandiko akasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote vile ulindavyo, kwa sababu hapo ndipo panapotokea chemi chemi ya maisha yako na uzima wako wewe. Ilinde sana hiyo roho yako kuliko hata unavyolinda vitu vingine.
Ilinde sana hiyo nafsi iliyo ni ya Mungu kuliko vitu vyote unavyolinda katika mwili wako. Utakuta kuna watu ambao wanalinda ubikra kuliko hata kulinda nafsi zao. Maandiko anasema kwamba huo mwili wako huo unaponenepa inamaanisha kwamba kuna kitu cha Mungu ambacho kinasikia njaa, ni nafsi. Unahitajika kuzama katika maombi na kutaka kusikia sauti ya Mungu inasema nini katika maisha yako. Huna muda na Mungu, na Mungu ndo alokuweka hapa. Umetajirika ni sawa, hatujali utajiri wako ni wa nini, maana hata shetani pia hutajirisha. Haijalishi kwamba wewe unatumia nini kupata utajiri, haijalishi wewe unatumia nini kupata kazi uliyoipata, haijalishi wewe umetumia elimu gani kupata hizo mali ulizonazo. Lakini sasa wewe je, pia jua yale yaliyo ni malengo ya Mungu katika ulimwengu huu. Mungu anataka wewe uwe nani? Mungu anataka ufanye nini? Na Mungu ni kipi alichokuitia wewe katika ulimwengu huu? Je, alikuita kwa faida ama kwa hasara? Neno la Mungu linapopita katika maisha ya muumini huwa linaacha alama, na sauti ya Mungu inapopita katika maisha ya mtu yoyote inaacha alama. Ni kwamba wewe nafsi yako Mungu anaitaka ni ya muhimu sana, ya kwamba wewe unapoishi katika dunia hii ujue unaishi kwa faida ama unaishi kwa hasara, kwa sababu huyu Mungu ni Mungu anaitaka wewe umtumikie yeye. Maana Mungu wetu akasema katika maandiko kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu, so msiabudu miungu mingine. Unapoabudu utajiri ulio nao inamaanisha kwamba umejifanyia utajiri wako kuwa Mungu. Unapoabudu vitu vingine tofauti na Mungu inamaanisha kwamba hauko katika mapenzi ya Mungu. Unapoabudu vitu vingine ambavyo havieleweki, ina wewe hauko katika malengo ya Mungu, umetoka nje na mipango ya Mungu. So unafaa kurudi katika mipangilio ya Mungu na kuingia katika kanisa la Mungu na kuanza kumwabudu Mungu na kuanza kumtukuza Mungu na kumuishia Mungu, maana hayo ndiyo malengo aliyokuitia wewe. Utajiri itakuwa ni nyongeza kwako, magari yatakuwa ni nyongeza kwako, majumba yatakuwa ni nyongeza kwako, manguo yatakuwa ni nyongeza kwako, maisha mazuri yatakuwa ni nyongeza kwako, lakini kwanza umemtafuta nani? Mungu katika maisha yako. Omba na ombi hili kama una imani kwamba Mungu anafanya makuu katika maisha ya watu. Kama unajijua kwamba umetoka nje ya malengo ya Mungu, ninaomba ukapate kuomba nami ombi hili la toba, ili kwamba Mungu akapate kurejesha uhusiano na wewe. Amini nami sema, Bwana Mungu, niko mbele za uso wako. Mimi ni mwenye dhambi, niokoe na unikomboe, nisafishe na damu ya mwanao Yesu Kristo, nioshe, nitakase, lifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninatubu dhambi na makosa yangu, ninaokoka, nisamehe. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Jehova kwa nafsi hii iliyokupokea. Mungu wangu, naomba ukapata kuibariki na kuinua, ukapata kuitakasa na kuitawala. Mungu, tenda makuu katika maisha ya nafsi hii, maana wewe ni Mungu mtakatifu, hakuna kama wewe. Onekana Mungu wa ajabu katika Jehova Jireh anakuhitaji wewe. Onekana katika maisha yako, ukimbariki na kumuinua. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mkombozi nimeomba na kuamini. Tafuta kanisa mahali popote pale, ukapate kujiunga na ushirika wa Mungu, ukapate kutembea katika njia za Mungu, na Mungu wa mbinguni akapate kukubariki. Ni wako Mchungaji Paulo. Namba yangu ya mawasiliano iko hapo katika skrini yako. Ukitaka maombi, kama ushauri, unaweza kupiga hiyo namba, na pia kama unataka kupeana shukrani pia kwa Mungu, utatumia hiyo namba, na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Ni kwa Yesu Kristo nami nimesema.